Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kuidiriki Ramadhani hii ambayo kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha kuidiriki Ramadhani kwa idadi yake. Kuna mwingine ana Ramadhani 10, mwingine 15 katika umri, mwingine 50, mwingine 25. Na hii ya mwaka huu imekuongezea pia idadi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alifunga Ramadhani 9 tu katika umri wake. Qad sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 9 Ramadhanat au 9 armidha fi umrihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9 fi 9 sinin, katika muda wa miaka 9. Lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kufunga zaidi ya hivyo. Na tunaposema amefunga Ramadhani 9 kwa maana ya kwamba miaka yote 13 aliyoishi Makka ibada ya saumu ilikuwa haipo. Baada ya kuhamia Madina mwaka wa pili, fi yaumi al-ithnain min as-sanati athaniya min al-hijra, ikafaradhishwa funga ya mwezi wa Ramadhan baada tu ya kuhamia Madina ambako aliishi kwa miaka 10. Kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ikalazimishwa funga kwake, na pale aliishi miaka 10. Kwa hiyo ukipiga hesabu utaona kwamba Mtume alifunga Ramadhani 9 tu katika umri wake. Sasa Mtume huyu ambaye ndiye kigezo chetu sisi kama Waislamu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kwenu nyinyi Waislamu kwa Mtume Muhammad kumekuwa ni kiigizo chema, kiigizo chema katika mambo yote, katika ibadati zote. Sasa tunaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna jambo linaitwa itikafu. Wama adraka mal i'tikaf. Itikafu ni nini hasa? Kuna watu ambao wanaitazama itikafu kama dua ya maangamizi na kutishana, nitakusomea itikafu, nitakuumiza, usinichezee. Ma maana al-itikafu? Sasa itikafu maana yake nini hasa, ambayo ni ibada ambayo alikuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadhan 10 ayyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu katika kila Ramadhani 10 days, anakaa siku 10 msikitini. Sasa maana ya itikafu ina maana ya kilugha na kisheria. Maana ya kilugha ina maana ya luzumu shay wa habsu nafsi alayhi, yani mtu analazimiana na kitu alafu nafsi yake anaifunga kwa hicho kitu, yani nafsi yake kaitupa katika jambo fulani, labda tuseme labda hakosekani katika uchezaji wa bao mathalan, au hakosekani katika mchezaji wa tatu mzuka au kamari. Yani ukienda tu katika kamari pale lazima umuone siku zote. Fahuwa mu'takifu fi, huyu anaitwa amekaa itikafu katika tatu mzuka. Au ni mudmin al-khamr, yani mtu ambaye anadumu katika pombe, cha pombe, kila ukienda baa lazima umkute. Fahuwa mu'takifu fi, huyo pia yuko kwenye itikafu katika pombe yake. Hii ndio maana ya kilugha, na ndio ambayo imekuja pia ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu aliwasema wale watu ambao walikuwa wakidumu katika masanamu, yani wao wakati wote wako na masanamu yao, hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wanaabudia masanamu. Mwenyezi Mungu aliwaambia, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, hivi haya ni masanamu gani haya ambayo nyinyi mmeyakalia itikafu? Kwa hiyo swala la itikafu ni mtu kujilazimisha kukaa na jambo na akafungamana nalo, sharran kana am khairan, liwe ni jambo la shari baya au jambo zuri la kheri. Mtu akijifunga na hilo anakuwa amekaa itikafu. Hii ni maana ya kilugha, lakini maana tunayoikusudia hasa ni maana ya kisheria, na ndio ambayo tunaikusudia. Maana ya kisheria itikafu maana yake ni luzumu almasjid wal iqamatu fi biniyati taqarrubi ila Allah azza wa jalla, ni mtu kulazimiana na msikiti na akakaa humo msikitini kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Litalabi thawabi, kwa kutaka thawabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa maghfirati, na msamaha wake. Hii ndiyo maana ya itikafu kisheria. Innamal a'malu binniyat, kwamba unakwenda msikitini unatia nia, nawaitu sunnat al-i'tikaf, kwa kutamka ama si kwa kutamka. Nia mahalluha fil qalbi, nia mahala pake ni motoni, ni pepo, ni moyoni. Nia mahala pake ni moyoni. Unatia nia kwamba nakaa itikafu taqarruban ila Allah, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokaa humo sasa unafanya ibadati mbalimbali, qiyamul layl, unafanya ibada mbalimbali, unasali, kuna sala mbalimbali za usiku kama tahajjud au salatu at-tasbih au swala nyingine za suna mbalimbali, na kufanya adhkar, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna mbalimbali. Unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na itikafu hii sio lazima iwe usiku tu, ila usiku inakuwa ni bora zaidi. Man talaba al-ula sahara al-layali, usiku ule ukikesha ukataka majambo yako yaende, kufanya ibada ya usiku ni bora zaidi. Maana itikafu hii inagawanyika ila qismain, ila masnunin wa ila wajibin. Yani kuna itikafu ya sunna na kuna itikafu ya wajib. Sasa itikafu ya sunna ambayo ndiyo hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya, ni itikafu ambayo mtu analazimiana na msikiti, walaysa lahu waqtun muhaddad, na hakuna muda maalum. Yani unaweza ukakaa itikafu siku mbili, masaa mawili, masaa matano, nusu saa, masaa sita, kadri utakavyoweza. Laisa lahu waqtun muhaddad. Itikafu hii haina wakati maalum. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa, alikaa yeye, walikaa masahaba zake baadahu, walikaa azwajuhu baadahu, wake zake walikaa itikafu pia. Kwa hiyo ni ibada ambayo inakukurubisha wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada hii haiwi, la yakunu illa fi baitin min buyutillah, haiwi illa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja ndani ya Qur'an. Yani lazima iwe msikitini, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kwa hiyo utaona kwamba ibada hii ya itikafu ni ibada tukufu ambayo mu'min wa Kiislamu anatakiwa ajikurubishe nayo Mtume sallallahu, ajikurubishe nayo mu'min kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana ya'takifu fi kulli Ramadan wa fil aami alladhi qubida fihi i'takafa 20. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu katika kila Ramadhan, kila Ramadhan 10 days, zile siku 10. Na ule mwaka ambao aliyekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa itikafu siku 20. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akijipinda. Sasa mimi na wewe ni nani? Wa nahnu fi dhunubi akifun. Sisi tumekaa kwenye itikafu kwenye madhambi mengi kabisa. Tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo mengi kabisa. Chukua fursa hii katika hili kumi lililosalia. Kama ukufanikiwa katika kumi la kwanza, kumi la pili hukujipinda ipasavyo, tumia kumi hili. Tumia kumi hili, jipinde kwa ajili ya kufanya kheri mbalimbali. Ongeza kutoa sadaka sana, ongeza kuwafuturisha watu, ongeza kuwasamehe watu, ongeza kila jambo lililo la kheri katika mwezi kama huu. Lakini pia la muhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu na familia yake. Basi nawe fanya hivyo, chukua watoto wako, chukua mkeo, chukua wake zako, nenda nao msikitini. Kufanya hivyo ni kheri kubwa, na Ramadhani hii ndiyo hiyo muwadda ya Ramadhan. Ramadhani inatuacha, Ramadhani inaondoka. Tutumie fursa hii kwa ajili ya kufanya hizo ibada, ibada ambazo kwa usiku, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku jinyime kidogo usingizi, jinyime kidogo usingizi. Kwa kufanya hivyo Mola wako kwa hakika atakufufua mahala penye kushukuriwa siku ya Kiyama. Jinyime usingizi. Wenye kupenda kulala hawana kheri fi dunya wala fil akhirah. Unalala siku zote, Usingizi wako utaishia kaburini. Lala ukiwa unahitaji kufanya hivyo kabla hujalazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lala kwa muda mfupi, amka, na ndiyo tahajjud. Yani unajinyima usingizi, wa minal laili fatahajjad bihi, yani jinyime usingizi, lala kidogo, alafu ile ladha ya usingizi upambane nayo, yani usiunganishe. Inapendeza kwamba ulale kiasi, alafu wakati usingizi unakwambia endelea, endelea, unamwambia no, usingizi no, unapingana nao. Kuna utukufu mkubwa katika kufanya hilo. Alafu unasimama sasa, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watusalli billaili wannasi niyamun, unasali usiku wakati wengine wanakoroma, wengine wanalala, wewe huku unasema na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ndio huu, tumia muda wako kabla hujashughulishwa na lingine. Tumia ujana wako kabla ya ukongwe wako. Hizi ni rasilimali. Shababaka kabla haramik wa faraghaka kabla shughlik. Tumia ujana wako kabla ya utu uzima. Kuna wakati utatamani uyafanye mambo lakini muda umeisha. Sasa ujana unaweza kukupa nafasi ya kukesha. Kesha sasa. Utafika wakati utashindwa kufanya hivyo. Na nafasi ulionayo itumie sasa kwa ajili ya ibada. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuifunga Ramadhan kwa kuchunga hudud, kuchunga ile mipaka ya ibada zetu. Maana kufunga si kujizuia kula na kunywa tu. Innama siyamu min al-laghwi war-rafath, kufunga ni kujizuia na mambo machafu na mambo yote maovu. Kwa hiyo tufunge kwa kuchunga hiyo mipaka, na kwa kufanya hivyo funga zetu zitakuwa zimekubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo kubwa sana. Wako baadhi ya watu ufunga kwa kujizuia na kula na kunywa tu, halafu wanafanya yote ambayo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Hii inaitwa ni saumu sufaha, ni funga ya watu wapumbavu ambao wanadhani ukijizuia kula na kunywa ukafanya mengine fa anta saim, kwamba umefunga. La, hii ni saumu sufaha wal iyadhu billah, ni funga ya watu wapumbavu. Mwenyezi Mungu atulinde na funga hiyo. Tunachotakiwa sisi ni saumu aljawarih, tuifunge funga kwa maana ya kufunga viungo vyote. Mdomo wako ufunge usiseme yasiyofaa. Macho yako yafunge yasitazame muharramat, yasitazame mambo ya haramu yaliyokatazwa. Masikio yako yafunge yasisikie mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Mikono yako ifunge ikatae kupokea rushwa, ikatae kutoa rushwa, ikatae kufanya kila lililokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miguu yako pia ifunge isiende maeneo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo saumul jawarih, ndiyo maana halisi ya kufunga, yani unafunga viungo vyote. Na kwa kufanya hivyo tutafikia ile daraja ya uchamungu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndiyo lengo kubwa la funga. Allahumma rabbana taqabbal siyamana, Allahumma rabbana taqabbal siyamana, Allahumma rabbana taqabbal siyamana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.